So mara nyingi Ligi Kuu Tanzania Bara ikimalizika kama hivi, wachezaji kadha wa kadha wanapata wasaa wa kwenda kuwa na mapumziko mara baada ya kazi kubwa sana ambayo wameifanya katika msimu fulani, na ndivyo ambavyo inavyotokea kwenye baadhi ya timu. Kikosi cha Young Africans kimewapa likizo kumradhi baadhi ya wachezaji ambao wachezaji ambao wamekuwa na msimu mzuri. Lakini pili, maboresho ya kikosi cha Young Africans ni kitu ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa ninavyozungumza nanyi. Wanafanya maboresho makubwa sana kwenye kikosi chao kuhakikisha kwamba msimu huu msimu unaokuja wanaendelea kufanya vizuri kuliko namna ambavyo alivyofanya msimu huu ambao umeenda kumalizika. Na wakati hao yote yakiwa yanatokea, kuna baadhi ya wachezaji ambao jana nilikwambia kwamba wanaondoka, lakini pili kuna ambao wataingia. Na jana nikakufahamisha baadhi ya wachezaji ambao wataingia, lakini wacha nikwambie kwamba rasmi sasa kuna baadhi ya wachezaji ambao wameshapewa thank you na wakiondoka kurejea kwao ni ngumu sana. Mchezaji huyu ni Jonathan Ikangalombo Kapela ambaye miezi 6 tu imemtosha ndani ya mitaa ya Jangwani, na sasa hawezi kuendelea kusalia ndani ya kikosi hiko, kwani uongozi unaona kabisa jamaa amepambana vita, amemaliza, ni wasawa yeye sasa kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine ambayo inaonekana itakuwa bora zaidi kwa upande wake. Lakini pili, mchezaji mwingine ambaye Young Africans wanaachana naye ni mtu kama Kennedy Musonda, rafiki yake sana Aucho. Young Africans pia wamefikia maamuzi ya kumwambia inatosha kwa sasa, wewe nenda kaendelee na maisha mengine, kwa sababu tunadhani sasa hauwezi ukatoshea kwenye kile ambacho tunachokihitaji. Sasa kwa mtu kama Aucho, I mean kwa mtu kama Kennedy Musonda ni mtu ambaye lazima tumzungumzie kidogo jinsi ambavyo alivyokuja na kila alichokileta. Kwangu mimi Kennedy Musonda alifeli siku nyingi sana. Inawezekana mkataba wake ndio ambao ulikuwa unawasababisha wana Young Africans wanashindwa kufanya maamuzi magumu sana ya kumpa mkono wa kwaheri. Lakini ukikaa chini ukamtafakari utakubaliana na mimi kwamba jamaa tayari alikuwa ameanza kufeli. Kwa sababu gani? Sababu ya kumsajili Kennedy Musonda ilikuwa ni kwa backup ya Fiston Kalala Mayele. Kwa sababu utakumbuka alivyosajiliwa Kennedy Musonda, Mayele akamalizia hiyo miezi 6 and then yeye akaondoka zake akaenda zake Pyramids. So Young Africans walikuwa wanamleta yeye kwa maana kama ni succession plan kwa upande wao kwamba okay, ataondoka Fiston Kalala Mayele lakini tutabaki na Kennedy Musonda. Bad thing ni kwamba Kennedy Musonda hakuweza kutoa kile ambacho wana Young Africans walikuwa wanastahili kukipata. Young Africans wakadiriki kurudi tena sokoni kununua baadhi ya wachezaji wengine ambao kusema la kweli hilo eneo liliwatesa, wakaongeza kina Jean Baleke na vitu kama hivyo. Mwalimu wa Young Africans Miguel Gamondi ikabidi abadilishe system ya kumtengeneza Aziz Ki kama execution player wao, kwa sababu bench hakuwa na striker ambaye ni outstanding, ambaye unaweza ukamtarajia kwamba kwenye msimu mmoja anaweza akakupa goli 15. Msimu unamalizika, msimu juzi mwalimu Young Africans wakaingia sokoni, akaongezwa Jean Baleke Otos, Prince Mpumelelo mwana mfalme Dube. Kuongezwa kwa strikers wote hawa wawili ni kumaanisha kwamba Kennedy Musonda aliprove kwamba hawezi kutoshea kuwapa Young Africans anachokihitaji. Na mind you, ndio wakati ambao Young Africans pia walianza kupambana kupata mtu mwingine, I mean, walianza kupambana kumbadilisha, kumtoa kwenye eneo la striker na kumweka pembeni acheze kama winga, maeneo ambayo yote pia hakuweza kufanya kazi nzuri sana. So Young Africans wamedecide kwamba jamaa aondoke mara baada ya kumaliza mkataba wake, maanake Young Africans hawataongeza mkataba mwingine kwa huyu bwana mkubwa, na amemaliza hivyo mkataba wake ndani ya kikosi cha Young Africans. Umekuwa ni msimu mzuri, maybe amekuwa na nyakati nzuri kwa sababu ameshinda makombe. Kwenye miaka yote ambayo amesalia Young Africans walikuwa wanashinda makombe. Hao watu tayari wameshaondoka, lakini wapo wengine ambao nimekuwa nikikufahamisha kwenye vipindi vyangu mbalimbali, akina Salum Abubakar Showboy, Dennis Nkane, akina Faridi, akina Mkude na wengine wengi. Young Africans wanaweza kuachana wachezaji almost 12. Wapo wachezaji ambao wameongezwa mikataba ninavyozungumza nanyi. Dickson Job ameongeza mkataba ndani ya kikosi ya Young Africans hadi mwaka 2027. Yupo ndani ya kikosi ya Young Africans kwa mkataba wa miaka mingine miwili zaidi mpaka mwaka 2027. Hii inasababisha ukuta wa Young Africans kuendelea kusalia salama zaidi kwa sababu Utakumbuka kwamba hata mkataba wa Ibrahim Ahmad Bacca unaenda mpaka mwaka 2027. Tutarajie kwamba ndani ya siku kadhaa Pacome Zouzoua, Maxim pia Aucho watakuwa wa Diarra watakuwa wanaongeza mikataba pia ya kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha Young Africans, kwa sababu hawa ni miongoni mwa wachezaji ambao kusema la ukweli wamekuwa na performance nzuri na Young Africans wanawategemea. Lakini hawa wanaoondoka pia kuna watu ambao wataongezeka. Pale Singida kuna baadhi ya majina ambayo tayari nimeshapenyezewa. Tunachokisubiri tu ni utambulisho wao. Wa kwanza ni Damaro Kamara, yule ni kiungo nambari 6 ndani ya kikosi ya Young Africans. Inasemekana kwamba muda wowote kuanzia hivi sasa anaweza kutambulishwa ndani ya kikosi ya Young Africans. Kila kitu kinaenda vizuri kwa maana ya makubaliano ya pande zote mbili, pamoja na mchezaji mwenyewe yuko tayari kutua ndani ya kikosi cha Young Africans kwa backup ya kina Mudathiri, Duke Abuya pamoja na Aucho pale eneo la katikati. Huyu ni namba 6 ambaye ana udambu udambu mwingi sana, lakini pili ana maguvu mno. Young Africans wako kwenye njia nzuri sana ya kukamilisha dili la mtu anayefahamika kama Josephat Arthur Bada, moja kati ya viungo washambuliaji ambao na mimi nawakubali sana. Ni mchezaji ambaye ana pesi nzuri eneo la katikati, lakini yuko more direct kwa sababu Young Africans Chama Clatous ataondoka, Josephat Arthur Bada ataenda kuwa ni backup ya Pacome Zouzoua, Maxim pia na so on so on. Lakini pia mchezaji ambaye alikuwa kwenye mikakati ya kikosi ya Young Africans, lakini kwa siku za hivi karibuni hususan mechi iliyopita alionyesha tabia kidogo ambayo si nzuri, imeanza kuwapa wasiwasi viongozi wa Young Africans. Lakini huyu naye yupo kwenye target nzuri sana, ni Jonathan Sowah. Huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa sana kujiunga na kikosi cha Young Africans haraka iwezekanavyo mara baada ya huu msimu kumalizika. Hao ni wachezaji watatu ambao Young Africans anaenda kuwachukua ndani ya kikosi cha Singida Big Stars na moja kwa moja aweke ndani ya kikosi cha Young Africans. Kuna majina mengine ambayo yanaongezeka mara baada ya mechi ambayo walicheza pale Zanzibar, lakini hayakuwa kwenye mpango. Ni Andy Kofi, beki wa kushoto, naye ameingia kwenye record, ameingia kwenye maneno ya kwamba anaweza kujiunga na kikosi cha Young Africans, pamoja na Morris Ogwechuku ama Morris Chuku anayecheza eneo la katikati. Naye pia ni watu ambao wamekuwa kitajwa sana kwamba wanaweza wakajiunga na kikosi cha Young Africans. Before alikuwa anazungumzika sana Emmanuel Keyekeh, lakini performance yake kwenye mechi za mwisho amegundua kwamba sio aina ya winga ambao unaweza ukamtegemea kwa kiasi hicho. So, hawa watano ndio ambao wanaweza wakajiunga na kikosi cha Young Africans. I don't know kama wataweza kufanya vizuri, let's wait and see. Mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasi, Watchdog wako. Kazi yangu mimi ni kuzifuata habari popote pale zilipo na kukufikisha. Asante and bye bye, uwe na usikilizaji mwema. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Tutakuwa tumefanya kazi nzuri. Asante and bye bye.